Tukiwa bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo uliomalizika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na Feisal Salum pamoja na Chico Ushindi. Niko hapa nje kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki mara baada ya mchezo huo, watoe hisia zao kuelekea mchezo unaofuata, lakini pia nini wamekiona katika mchezo huo. Naitwa Latifa Mwana Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Napewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa ulinzi hawa nchini Tanzania, wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Nao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa usafishaji mizigo kutoka kule nchini China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako huko China uelewi unafikaje Tanzania, wasiliana Mapembe Lokago. Nao pia Johnson Trader, wauzaji wa vifaa vya ujenzi bora kabisa kama vile nondo, bati pamoja na mbao. Niko na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za timu ya Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Niko pia na Robi Sports ya wauzaji wa viatu vikali. Ukitaka viatu nenda pale Robi Sports, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Bone. Ukifika sheli ya Big Bone, duka kubwa kabisa Robi Sports liko pale. Nao pia GF Trucks, wauzaji wa malori aina ya 4, lakini pia mitambo mepesi aina ya XCMG. Niko na shabiki hapa, sura hii sio ngeni kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ile ya kijamii. Hebu waambie wenyewe kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Mwanya, ni mchekeshaji lakini pia mtu wa mitandao kama TikTok, Instagram, YouTube, Facebook na kadhalika.
Kumbe ni shabiki wa Yanga bana.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Sasa utashabikia timu gani sasa usiposhabikia Yanga? He, wewe vipi wewe?
Timu ziko nyingi, kwa nini kawa Yanga?
Yanga ndio. Mungu mwenyewe alisema hivi, nakuumba wewe binadamu, utajua mwenyewe uchague mema na mabaya. Mabaya ndo hayo sasa, Kolo, Utopolo, Simba, Lion, ndo hayo matimu yenyewe mabovu mabovu. Lakini mema ndo hayo mema ndo kama hiyo Yanga, da Yanga African.
Kwa hiyo ukaamua uende kwenye mazuri bana.
Utashabikia timu gani kama sio Yanga dada yangu?
Timu ya wananchi
Timu ya wananchi.
Yanga imekuwa bingwa lakini imeendeleza wimbi la ushindi, imeshinda leo magoli 2 dhidi ya Polisi Tanzania. Unazungumziaje?
Hilo swala la kawaida, na sio kwamba tu leo. Nafikiri ni milele na milele. Ukisoma vitabu vya Ufunuo, Ufunuo inakuambia kabisa kwamba litatokea jitu kubwa, litashinda zaidi ya kushinda. Yanga hiyo. Kwa hiyo sio leo tu. Huu ni mwendelezo milele na milele. Watu wanafikiri kwamba labda ngoja tuende wale kuna mashabiki wa upande fulani wanasema ngoja tuende kwenye mechi labda atafungwa 2-0. Ngoja tuende hii 5-0. Hatufungwi sisi, nakwambia haki ya Mungu.
Wanasema Mayele hajatetema wala hainogi.
Sasa swala la kutetema, yule ni mchezaji world class player. Hajatetema, katoa assist. Mechi ijayo atafunga 4.
Kwamba leo hajafunga mechi ijayo
Atafunga hata 4 peke yake
dhidi ya Mbeya City.
dhidi ya Mbeya City. Ni swala la uhakika kabisa.
Mchezaji gani ambaye leo ameonyesha kiwango bora kabisa ambapo unaweza tukasema huyu ni man of the match?
Wote. Yanga saizi hatuchezi kimoja mmoja. Yanga ya kucheza kimoja mmoja ni enzi hizo kabla ya uhuru, lakini saizi wote ukimwona Dickson Job kama Ambundo, Ambundo yupo kama Aucho, Aucho kama nani, Chico Ushindi. Chico Ushindi naye yupo kama Feitoto. Feitoto yupo kama golikipa, golikipa hujamwona golikipa anapiga dandan. Yanga gani ambayo golikipa anapiga dandan? Yanga hii ipo imejengwa ni world class players, all team is nani Kiingereza hichi jamani? Timu nzima inacheza vizuri.
yote ya Yanga.
Mchezo
Wote wameperform vizuri na ndio maana ushindi unakuja, ushindi with clean sheet. Nikisema clean sheet manake ushindi bila kuruhusu nyavu. Ukiona mtu hajaruhusu nyavu, ujue hakuna kosa lililofanywa. Timu nzima imecheza vizuri.
kuruhusu nyavu kufanyeje?
Kufungwa.
Yanga ndo timu pekee duniani.
Wanasema mchezo unaofuata mnacheza na Mbeya City. Mbeya City kule kwao waliweza kumkalisha mtani.
Mbeya City sasa nisikize mimi naongea hivi leo. Mbeya City amekoswa 6. Nisikize mimi. Maana sije nikaonekana mimi mchawi, lakini trending ya timu yangu mimi naijua. Timu tumeshashinda kuanzia nje ya uwanja. Tukifika pale sisi tunakamilisha. Tofauti na wenzetu. Sisi tunapokuja uwanjani hatuji kuangalia mechi. Sisi tunakuja kuangalia idadi ya magoli. Yaani tunakuwa tunajiuliza leo ni 4-5, 3-2. Yaani tunakuwa tunajiuliza. Kwa hiyo tunakuja ili tuthibitishe tu kama ni goli ngapi. Tofauti na wenzetu. Wenzetu wanaenda kuangalia mechi. Mwisho siku sasa wakiambulia sulundo hivyo hewala, wakishonwa wamezoea, wakitobolewa hewala. Lakini sisi tunaenda kuangalia idadi ya magoli ni ngapi. Kushinda ni lazima. Mbeya City amekoswa 6. Nisikilize mimi, usije ukamsikiliza mtu mwingine yoyote. Maana kuna taarifa saizi zinaenezwa kwamba hii Yanga itapoteza sijui nini. Haipotezi mchezo wowote.
Nakwambieni nyinyi mashuba miti nyinyi na makolokolo yenu. Hatufungwi sisi.
Hebu waambie kwa msisitizo.
Nyinyi makolo, maana makolo ndo mnaongoza kwa chuki na husuda. Hamtaki kukubali kwamba hii ndo timu bora saizi duniani. Baada ya sisi nakuja Bayern Munich, ikitoka Bayern Munich Real Madrid. Mnakaa mnabishana bishana tu kwamba sisi tutafungwa. Hatufungwi sisi mashuba miti nyie.
Hata maana unalia.
Wanakela sasa hawa.
Ndio mpaka unalia.
Anasila hataki kukubali ukweli.
Kwamba mechi zote na mechi inayokuja mnashinda 6, nani na nani watashinda? Nani na nani watafunga?
Katika hizo goli 6 hapo Mayele atafunga hat-trick 3, Feitoto atafunga 2, alafu goli jingine atafunga Sure Boy. Sure Boy naona atapiga kabisa mkwaju kutoka katikati huko kupaka babu kaje.
Hebu muelezee kwa uchache kidogo Lazarus Kambole mchezaji wa aina gani?
Nani?
Lazarus Kambole.
Mr. Mbole.
Kambole mchezaji wenu mpya mfano?
Mchezaji mpya Kambole. Sasa unavyozungumzia Kambole katika world class player, Kambole yani yupo katika nafasi tatu za juu. Yani nazungumzia mtu kama Cristiano Ronaldo, mtu kama Roberto Lewandowski, mtu kama Kambole. Hawa ni world class player. Ukiangalia movement zake, ball control, ball possession, ball chemistry, ball brain, ana vitu vyote kama mchezaji mkubwa anapaswa kuwa. Kwa uwepo wa Kambole, hey,
Na wasisahau ndo mchezaji mwenye rekodi Afrika nzima ndani ya dakika 5 hat-trick goli 3.
haijawahi kutokea tangu hili bara hili liumbwe.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Na chengine cha kuongezea ndugu yangu ambacho hawakijui, leo tumecheza na mapolisi. Kazi ya polisi inajulikana, kulinda raia na mali zake.
Kulinda raia. Ndio.
Umeshansoma? Kwa hiyo wametulinda vile juu ya uwezo wao inavyohitajika. Sasa kitu kimoja ambacho nachowaomba, Feitoto bwana, Feitoto anatafutwa. Tunaomba simtafute, mali asili wanamtafuta Feitoto.
Sasa
Unalijua?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Feitoto sikaua Simba bila kibali.
Kwa anatafutwa.
Anatafutwa na mali asili Feitoto, kaua Simba bila kibali. Umeshansoma? Najua pale huyu Feitoto nachoomba hawa ndugu zetu maaskari kitu kimoja, mimi mzee wa Shombo nachotaka niongee kitu kimoja. Nachoomba sisi ni wananchi, nyinyi ni mapolisi, kazi zenu ni kulinda raia. Mmetulinda mpaka mwisho wa mchezo, au sio ndugu yangu?
usitunyanyase bwana. Ndio.
Kwa hiyo tunachoomba serikali, Feisal Salum mtoto Abdallah Fundi Amali aka Iniesta, tunachoomba wamlinde serikali, na vile vile ikipendekezwa wamweke hata kwenye hela, chapa ya hela kama Vampasi walivyomweka Vampasi Uholanzi huko, si unajua?
Wamlinde. Wamlinde. Wasimfunge bwana. Wamweke kwenye.
Chemba alishamuombea, limeisha.
Limeisha.
Limeisha eh?
Na mimi nataka nanyi pia mumuombee.
Today I'm talking about Young Africa. No one can judge. Today I'm talking about Young Africa. Yanga is big team. Yanga is good performance. Yanga, jamani, sijui nisemaje. I don't know. I don't know.
Msaidie, msaidie.
I don't.
Kwa tunaomba kabisa mapolisi msije mkachukua amini nguvu, msije mkatumia nguvu kumhukumu Feisal Salum. Yale majukumu ni majukumu mazito sana. Baadaye loyotua inakuja goli la Feisal na majukumu ambayo anafanya Feisal. Tunaomba mumlinde, mumpiganie yule kijana. Vitu anavyofanya ni vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye nchi.
Hajawahi. Today I'm talking about the Young Africans. Yanga is big team. Yanga is good performance. Yanga is another level. No one can judge me about Yanga Africa. I love you so much. I love you, Yanga.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.